Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, wa'lamu anna fi sabri ala ma takrau khairan kathira, na tambueni ya kwamba katika kusubiri ndani yake yapo maudhi mengi sana ambayo yanapatikana kheri nyingi sana. Wa anna nasra ma'a sabri, na kwamba nusra iko pamoja na yule mwenye kusubiri. Wa anna faraja ma'al karbi, na kwamba faraja inapatikana pale panapopatikana matatizo. Wa anna ma'al usri yusra, na kwamba baada ya dhiki ni faraja. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inaeleza kuhusu umuhimu wa kusubiri na fadhila na kheri ambazo mtu mwenye kusubiri anazipata. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufafanulia ya kwamba katika kusubiri ndani yake yapo maudhi mengi sana ambayo mtu atayapata, lakini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko pamoja na yule mwenye kusubiri. Faraja mtu ataipata pale anapopata matatizo. Kwa hakika baada ya dhiki itapatikana faraja. Kwa hivyo tujitahidi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na subra katika mambo yetu tunayokutana nayo na maudhi na tabu. Na hii subra malipo yake ni makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio lazima ulipwe hapa duniani. Unaweza ukaona wewe unasubiri, unangoja, lakini mbona haiji hiyo nusra? Huenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake kwako, Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea malipo makubwa sana huko utakapokwenda mbele yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra katika vifua vyetu na atulipe malipo makubwa baada ya kuwa tumeweza kusubiri. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.